السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, inna mawdu'a khutbatina alyawma عنوانها يقول مفاتح الغيب أو خمسة لا يعلمها إلا الله. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mambo matano hakuna ajuaye isipokuwa Allah jalla fi ulah. Mambo matano hakuna ajuaye illa Allah jalla fi ulah. Katika sura ya 6, Suratu Al-An'am, aya nambari 59, Allah jalla fi ulah akayaita haya mambo matano kama ifuatavyo, akasema: Wa indahu mafatihul ghaib, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Na anazo, na kwake yeye tu kuna funguo za ghaibu, hakuna ajuaye illa yeye Allah jalla fi ulah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuzitaja hizi funguo za ghaibu katika sura nyingine mwishoni kabisa, aya ya mwisho kabisa katika suratu Luqman, aya nambari 34, akaja akatiririka, akaja akatuelezea moja hadi jengine katika mambo matano ambayo hakuna ajuae vyovyote vile awavyo yoyote yule, hakuna mwenye uwezo wa kuwa na mwenye kujua mambo matano isipokuwa Allah jalla fi ula. Twende katika suratu Luqman aya ya mwisho kabisa, aya nambari 34. Msikilize bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah jalla fi ula anasema nini? Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa. Funguo wa kwanza, wa yunazzilu al-ghayth, ufunguo wa pili, wa ya'lamu ma fil arham, ufunguo wa tatu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, ufunguo wa nne, wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, ufunguo wa tano. Kisha akasema inna Allaha alimun khabir. Akaja mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 4627, naye akasema mafatihul ghaibi khamsatun, funguo za ghaibu zipo tano, mambo matano hakuna ajuaye illa Allah. Mtume Muhammad naye akaunga mkono aya hii ya nambari 34, aya ya mwisho katika suratu Luqman, Allah aliposema ufunguo wa kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika ya Allah peke yake ndiye mwenye ujuzi kabisa wa ilmu ya saa ya mwisho. Saa ya mwisho, mwisho wa dunia, mwisho wa ulimwengu, hakuna ajuae illa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza katika funguo tano za ghaib, mambo matano ambayo hakuna ajuaye illa Allah. La kwanza kabisa anasema Allah katika suratu Luqman, hakika ya Allah peke yake ndiye mwenye ujuzi wa kipekee kabisa juu ya mwisho wa ulimwengu, juu ya mwisho wa dunia. Ilmu ya saa ya kiyama ni lini, pekee Allah ndiye mwenye kujua na siye mwingine. Walidhalika tulidanganywa mwaka 2000 tukaambiwa kiyama ni mwaka 2000, na hata wengine wasiojitambua Wakajifungia katika majumba yao ya ibada na kujichoma moto, eti tayari mwaka 2000 ni kiyama. Na wengine wakasema 2020 wanapenda kuita 2020, wakasema ndio takuwa ni kiyama. Mtajisumbua, mtahangaika. Saa ya kiyama ilmu yake ipo kwa Allah, nayo ni ufunguo wa kwanza katika funguo tano ambazo huwezi kuzipata ila kwa Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, kuonyesha ya kuwa ilmu hii ya saa kiyama ni lini, hakuna ajuaye illa Allah jalla fi ula. Nijenge suali niseme, mata saa, kiyama ni lini sasa? Aljawab, la ya'lamu mataha illa Allah, la ya'lamu dhalika illa Allah. Hakuna ajuaye kwamba kiyama ni lini illa Allah jalla fi ula. Hatta nabiyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye pia hajui saa ya kiyama ni lini, kiyama ni lini, wakati ni wakati gani, mwisho wa dunia ni lini, mwisho wa ulimwengu ni lini. Ufunguo huu hata mtume Muhammad hanayo. Ndugu zangu, haya siyo maneno yangu, haya ni maneno ya Allah jalla fi ulah. Twende katika suratu Al-An'am aya nambari 187. Sikiliza Allah alivyotamba, sikiliza Allah alivyogamba, sikiliza Allah alivyojifakharisha jalla fi ulah pale aliposema yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza. Yasalunaka hakadha bifili almudari'i walam yaqul saaluka, hakumwambia walikuuliza, bali alisema yasalunaka, wanakuuliza hivi sasa. Walmudari'u yufidu alistimrara, kwa sababu ni tendo endelevu, hawatoacha kukuuliza kwa kutokana na pupa walizonazo na hofu walizonazo juu ya kiyama. Watakuuliza na wanaendelea kukuuliza kuhusiana na saa ya kiyama ni wakati gani hasa. Sikiza Allah anavyosema, qul, sema ewe Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, hakika si vinginevyo ujuzi wa hilo, elimu hiyo ya kiyama ni lini, ipo kwa Mola wangu mlezi. La yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna atakayeidhihirisha, hakuna atakayeibainisha hiyo kiyama wakati wake illa yeye Allah jalla fi ulah. Thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta, imekuwa nzito kabisa katika mbingu na ardhi jambo hilo la kiyama. Kisha Allah akasema la ta'tikum illa baghta, haitokujieni kiyama illa ghafla ghafla tu. Naam, jipange Muislam, kaa mkao wa kula Muislam, kaa kisawasawa Muislam. Allah katika sura ya 6 Al-An'am aya nambari 187 ameahidi ya kuwa saa ya kiyama itawajia ghafla ghafla tu, hakuna kusubiri taarifa. Akasema thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta, haitokujieni, haitosimama kwenu saa ya kiyama illa ghafla ghafla tu. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, inaweza ikakusimamia hali ya kuwa uko juu ya kifua cha mwanamke wa haramu. Inaweza ikakusimamia hali ya kuwa uko katika jambo la haramu.
Paragumu likapigwa, na paragumu litapigwa mara mbili katika suratu Az-Zumar. Allah ameelezea likipigwa hali ya kuwa upo katika mazingira magumu, ujue ya kuwa mwisho wako pia utakuwa mgumu. Kisha Allah akaendelea akasema, yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza we Muhammad mara kwa mara juu ya suala zima la kiyama. Kiyama ni lini? Mwisho wa dunia ni lini? Mwisho wa ulimwengu ni lini? Mara kwa mara wanakuuliza Muhammad, kana kwamba utadhani wewe una pupa ya kujua hilo. Yani Allah kipengele hichi pia anapiga kwamba japo wanakuuliza mara kwa mara, kana kwamba we Muhammad ni mjuzi juu ya hilo. Akamwambia tena, sema, qul, sema ewe Muhammad, innama ilmuha inda Allah, hakika si vinginevyo elimu ya kiyama ni lini ipo kwa Allah jalla fi ulah, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui hilo. Waislamu, mada yangu sio kuhusiana na kiyama, lakini nitakuja na mada maalum isemayo kiyama ni lini. Kisha nitakuleteni aya chungu nzima zinazoonyesha namna gani Allah alivyokataa katu katu, na akamwambia mtume wake Muhammad, hilo wewe hunalo, hilo si katika ujuzi wako, hilo ni katika funguo zangu za ghaibu. Kisha tutarudi katika ahadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Qur'ani inathibitisha hajui na hajawahi kusema kiyama ni lini, lakini Allah alimfunulia akatuelezea viashiria vyake, alama zake na aya zake. Twende katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 8, hadithi ya Jibril alipomjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika jumla ya maswali mengi aliyomuuliza, alimwambia saa, qiyama ni lini ewe Muhammad? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili. Mtume akasema hakuwa mwenye kuulizwa ni mwenye kujua hilo zaidi kuliko anayemuuliza. Yani anamwambia Jibril, wewe ndio uko mbinguni na wewe ndo balozi wetu sisi baina ya sisi na Allah, wewe unaniuliza mimi kiyama ni lini? Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa muulizwaji kuwa ni mwenye kuijua kiyama ni lini kuliko muulizaji. Kisha Jibril akamwambia, wama imaratuha, ebu nielezee basi alama zake. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alichotuambia kwa taufiki ya Allah na kwa wahi wa Allah, ametuelezea alama zake chungu nzima, na akazigawa katika maeneo makuu mawili, alama ndogo ndogo na alama kubwa kubwa. Alama ndogo ndogo zote takriban asilimia zaidi ya 80 zimekwisha dhihiri, zimebaki alama kubwa ambazo zipo 10, naye akatuambia alama moja itakapodhihiri zitafuatana kama vile shanga, uzi wa shanga utakapokatwa zikafuatana zile chenga zake au mbegu zake. Waislamu, hili ni jambo la kwanza kabisa, ufunguo katika mambo matano ambayo hakuna ajuae illa Allah jalla fi ula, ni suala zima la kiyama ni lini. Jambo la pili, walidhalika mimi nitawa challenge na taendelea kuwa challenge, na Ijumaa ijayo Allah akinipa taufiki nitakuja sasa kuwaumbua na kuwafedhehesha kupitia katika Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad, wanaojiita watabiri, wanaojiita wabashiri, wanaojiita wapiga ramli, wanaojiita wanasoma alama za nyota. Nitakuja kuwafedhehesha na kuwaanika kwa taufiki ya Rahman alladhi allama alquran, kupitia katika maneno ya Rahman na kupitia katika maneno ya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam. Lakini challenge yangu ya kwanza, watuambie kiyama ni lini? Ikiwa Mtume Muhammad msomi nambari moja kuliko wasomi wote, kiumbe bora kuliko viumbe wote, kipenzi cha Allah, imamu wa manabii na mitume, Allah anamwambia mara kadhaa ndani ya Qur'ani, qul, sema, innama ilmuha inda Allah, qul innama ilmuha inda rabbi, sema ujuzi wa hilo, elimu hiyo ya kiyama ni lini, ipo kwa Mola wangu mtukufu. Watuambie wao kama wanaweza. Ufunguo wa pili ndugu zangu, almiftahu thani, mata yanzilu alghaithu walmatar, wakati gani mvua itateremka? Hilo hakuna ajuaye illa Allah. Na katika ufunguo wa pili Allah akasema wayunazzilu lghaitha, Allah peke yake ndiye anayeteremsha mvua kutoka mawinguni kuja hapa ardhini, naye ndiye anayejua muda wake, mazingira yake, saa yake, dakika yake na sekunde zake. Waislamu wa Dar es Salaam, Simba na Yanga hawateremshi mvua, mvua inateremshwa na Allah jalla fi ula. Leo imefika pahala tumekuwa na tauhidi, tumekuwa na itikadi iliyo mbovu, tumekosa tauhidi iliyo sahihi, aqida iliyo sahiha sahiha salima. Tunaamini ya kuwa watani wa jadi wakicheza lazima mvua inyeshe, kana kwamba wale wazee wa benchi wa Yanga na Simba ndio wanaoteremsha mvua. Hata wengine kwa upumbavu wao wanaamini ya kuwa ishara ya mvua ni ushindi kwa mmoja wa timu hizo. Leo nataka nikwambie ya kuwa swala zima la kuteremka mvua lipo katika milki ya Rahman, lipo katika uwezo wa Rahman. Hakuna anayeweza kuteremsha tone hata moja ya mvua illa Allah jalla fi ula. Waislamu, unaweza ukaniuliza ukaniambia, wa kam marra qala lana ahlu ilmi at-tuqs anna yawma kadha wa kadha sayanzilu al-matar wal-ghaythu. Mara ngapi watabiri wa hali ya hewa wanatuelezea ya kuwa wiki hii ukanda fulani, eneo fulani, maeneo fulani kutanyesha mvua na mvua ikanyesha. Hapo vipi? Kwanza fahamu ya kuwa hao si wao wanaoteremsha hiyo mvua. Tukubaliane hilo kwanza, mvua hawaimiliki wao na hawaiteremshi wao, bali wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu wakatuambia Allah ndiye aliyewapa ilmu. Ni ilmu hiyo, kama vile daktari anavyokupima akachukua damu yako akaingiza katika maabara, akatumia jicho moja kutazama, akakwambia una wadudu 200 ya malaria. Siyo ramli, bali ni ilmu ambayo Allah amewapa waja wake. Lakini pamoja na ilmu hiyo aliyowapa hawapatii siku zote. Kwa hiyo utabiri wa hali ya hewa hatuwezi kusema ya kuwa ni upigaji wa ramli, bali hawa kwa namna walivyosema, walivyosoma anga, Allah ameleta ilmu ya kusoma anga, mawingu, mazingira, hali ya hewa, wao wanapata kujua hilo, na haina maana ya kuwa wao wanajua ghaibu. Nani kaleta ilmu zote kama sio Allah? Nani kawafunulia hilo kama sio Allah? Lakini mara ngapi wamechemka wakatuambia wiki hii kutakuwa na mvua nzito sana, watu mnaokaa katika ukanda fulani wa pwani, wale mnaoishi mabondeni, tokeni haraka, na isije mvua hiyo walioelezea wao. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu Waislamu. Kwa jambo la pili, suala zima la mvua hakuna ajuae lini, wakati gani, kiasi gani, matone mangapi na kwa muda gani, hakuna ajuae illa Allah Jalla fi ula. Ama ufunguo wa tatu, twende kwa haraka haraka. Almiftahu thalith, ufunguo wa tatu, wayalamu ma fil arham, na Allah pekee ndiye mwenye kujua kilichomo ndani ya kizazi cha mwanamke mjamzito. Allah pekee ndiye mwenye kujua kilichomo katika kizazi cha mwanamke mjamzito, bimaana ujauzito alionao hakuna ajuaye illa Allah jalla fi ula. Wa hunaka tahaddi, na kuna challenge. Challenge inasema, Qur'ani inasema hakuna ajuaye mjamzito ana nini, ana nani ndani ya tumbo lake au mfuko wake wa uzazi illa Allah. Mbona sasa madaktari wa sasa wana uwezo wa kutumia vifaa vyao vya kisasa, wakatumia kile kinachoitwa ultrasound, kompyuta na ghasia na mazagazaga yao, na wakakwambia huyu mtoto ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Na hata wazazi wa sasa baadhi kama si wengi wanajua ya kuwa mtoto ninayemtarajia ni kidume au ni mtoto wa kike kwa sababu ya kuambiwa na daktari. Vipi sasa tutaoanisha maneno haya? Allah anasema hakuna ajuaye ufunguo wa mtoto aliyomo ndani ya tumbo la mama mjamzito, hakuna ajuaye ila ni yeye. Mbona sasa kompyuta za sasa, ultrasound za sasa, madaktari wa sasa wanajua? Jawabu sahihi ni jawabu gani ndugu zangu Waislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Wa ya'lamu ma fil arham, ufunguo wa tatu katika funguo tano ambazo hanazo illa Allah jalla fi ula, mambo matano ambayo hakuna ajuaye illa Allah. Jambo la tatu, Allah pekee ndiye mwenye kujua mjamzito ana nini na ana nani katika kizazi chake. Vipi sasa madaktari wa sasa wanaweza kujua kupitia katika elimu ya sasa na vyombo vya sasa? Jawabu, Qur'ani tukufu imetumia herufi ya ma, imesema wayalamu ma, haikusema wayalamu man. Wa hunaka farqun baina ma wa man, na kuna tofauti kubwa tu baina ya maneno haya mawili, ma na man. Fama yustakhdamu lighairi alaqili, neno la ma siku zote linatumika kwa kitu kisichokuwa na uhai wala kisichokuwa na akili. Amma ma fahuwa ismun mawsulun yufidu al-umuma wa yaqa'u ala kulli shay'in. Mfano, hii ni maiki. Mwarabu hawezi kukwambia man hadha, man haitumiki kwenye hiki kwa sababu hakina akili, kwa sababu hakina uhai, ni kitu, si mtu. Lakini Mwarabu akimwona mtu atakwambia man hadha, kwa sababu ni mtu na mwenye akili yake. Sasa Allah katika structure na sigha ya maneno aliyoyatumia hakusema wayalamu man fil arhami, hakusema na anajua aliyomo, bali amesema wayalamu ma fil arhami, anajua kilichomo, kitu. Hii Maana yake tangia mimba inaingia siku ya kwanza, Allah anajua mimba imeingia, na hii mimba iliyotunga leo ni mtoto wa kike au wa kiume, atakuja kuzaliwa siku fulani, ataishi kwa miaka fulani, atakuwa mwema na au muovu. Profesa gani anaweza kuyajua hayo? Leo wewe ni shahidi ultrasound, leo wewe ni shahidi vyombo vya kisasa hawawezi wakapima mimba wiki ya kwanza wakakwambia ni mtoto wa kike au wa kiume. Atakacho kukwambia tu, hongera mke wako mjamzito wiki 2. Baba, nataka kujua kidume kijike. Tusubiri miezi 4. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo ni kitu, sio mtu. Sasa bingwa wa mabingwa anajua tangia ilivyo ni kitu. Ultrasound zote zinapata kujua baada ya mtoto kukamilika. Na kwa taarifa tu, wanajua kupitia sehemu za siri, hakuna kingine. Atapimwa pimwa pale, atakwambia tumeshinda kumuona huyu mtoto, ana aibu sana, anaficha ficha mapaja yake tusimuone mtoto aina gani. Tunasema hivyo kwa sababu siku hizi kama una mke, mabachela hamwezi mkayajua haya, poleni kwa hili. Kama una mke na unamsindikiza mke wako kwenye kliniki yake hospitalini, na siku hizi ultrasound ni lazima takriban mara 2 au 3, utake usitake, atapima na akiona atakwambia mtoto wa kike au wa kiume, hata kama huna mpango huo. Lakini hayo yanakuja baada ya mtoto kukamilika, baada ya kuwa mtu. Lakini kabla ya kuwa mtu, tangia ni kitu hawezi kujua. Na ndio maana Allah akasema wayalamu ma fil arhami, na hakusema wayalamu man fil arhami. Waislamu, nimalizie niseme ya kuwa ufunguo wa 4, Allah anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itatenda nini. Vipi leo wewe ni Muislamu, mtu wa tauhid, mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, unampigia simu mpiga ramli, zindiq, dajjal, kadhabun ashir, unampigia simu unamwambia tarehe yangu ya kuzaliwa ni tarehe fulani, anakwambia Jumanne kaa nyumbani usitoke, ni siku mbaya kwako, na unajifungia ndani kama mwanamwari, shekhe wangu. Kwa nini? Umeshauriwa na mpiga ramli. Jumatano ili upate pesa, vaa nguo za njano njano, na unatinga nguo za njano njano. Vipi Muislamu? Na Allah anasema hakuna ajuae na hakuna nafsi inayojua kesho itatenda lini. Atakayekwambia ya kuwa Oktoba mwaka huu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa fulani, huyo ni muongo. Atakayekwambia ya kuwa rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar atakuwa fulani, huyo ni muongo. Hii au haya ni mambo ya kesho, na mambo ya kesho hakuna ajuae illa Allah jalla fi ula. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 4869 kitabu cha An-Nikah, mabinti vidogo vidogo, vibinti vidogo viliweka nidhiri Mtume akirudi katika vita fulani na akashinda, watampigia madufu. Walidhalika kupiga madufu Ahlu Sunna wal Jamaa hawakatai kwa watoto wa kike. Hata zama za Mtume madufu yalipigwa na watoto wa kike, na ushahidi kwa mwingi katika hilo. Na anayeona kwamba nimekosea anifuate, nitampa vitabu vya kumwaga namna gani hayo niliyoelezea ilivyo sahihi. Aliporudi Mtume katika vita na kashinda, wakamwambia Rasulullah, mabinti kwa furaha yao waliweka nidhiri. Akasema basi wapige, hamna taabu. Wakawa wanapiga madufu na wanaimba mashairi ya kuzungumzia hali halisi ya vita, namna walivyoshindwa wasiokuwa Waislamu, namna Allah alivyomnusuru mtume wake na masahaba zake. Kisha akatokea mmoja akasema, wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, na tunaye mtume huya hapa anajua mpaka mambo ya kesho. Mtume Muhammad akamwambia, dai hadhihi, stop, haya uyache haya.
Haya mimi kujua mambo ya kesho yaache. Waquli billadhi kunta taqulin. Endelea na mashairi mengine. Hii ya kusema tunaye nabii anajua mambo ya kesho, hapana. Kwa hiyo Qur'an nasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itatenda nini. Na Mtume Muhammad anamkatalia binti mdogo kabisa aliyemuimbia mashairi mbele ya macho yake, ilipofikia pahala akamsifia kupita kiasi, akasema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadi, na tunaye nabii anajua mambo ya kesho. Mtume akamwambia dai hadhihi, haya yaache mashairi haya kunisifia mimi najua mambo ya kesho, yaache, na endelea na mashairi mengine. Funguo watano ndugu zangu, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Wangapi wamepelekwa India wakafia India katika matibabu? Wangapi wamekaa matibabu nchi za nje, wameugua kweli kweli wakarudi, mchanga wao itakuwa hapa Dar es Salaam. Haya ni mambo matano hakuna ajuaye illa Allah. Waislamu, kwa kuhitimisha, turudi kwa Allah. Ifike pahala tuone aibu na haya pindi tunavyomvua Allah wasifu wake wa kujua mambo ya kesho, na tukaamini ya kuwa wapo wanajimu na wabashiri na watu wa nyota wanaweza kuyajua hayo. Hizi ni funguo tano za ghaibu. Aje mpiga ramli yoyote atuambie wapi anaweza akayajua hayo mambo matano, wakati Allah amekwisha jigamba ndani ya Qur'ani tukufu, ni yeye pekee ndiye mwenye kujua hayo. Niombeeni kwa Allah anipe tawfiq, anipe ilmu, anipe ikhlas, anipe siha na afya na nguvu, mimi pamoja na nyinyi tuseme amin. Ijumaa ijayo nitakuja na anwani ya khutba inayosema kumwendea huyu ni moja kati ya mawili, ama kukufuru au ama kutopokelewa sala zako siku 40. Mtu mmoja tu ukimwendea kwa namna ilivyokuwa vibaya kumwendea, kwa namna ilivyokuwa haramu kumwendea, kwa namna ilivyokuwa dhambi kumwendea, kitendo cha kunyanyua mguu mosi mguu pili kwenda kwake haurudi, ila ama utakuwa umekwisha kufuru na kutoka katika Uislamu, au swala siku 40 huna baba. Ni yupi huyo? Ila aljum'ati alqadimati illa insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, jammilna bil afiya was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama, yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.